Naam.
Tulikuwa tukiona wanawake hivi tunaanza kuwanyemelea, tunaanza kuwanyemelea, ni kufuata wanawake, matako yanavyotembea hivi yanatuchanganya sasa.
Ehe. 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 Naam. Ehe. Yanatuchanganya.
Tulikuwa mazezeta.
Ndio.
Nataka nikwambie, dume la mbwa huwa kuna kipindi mambwa yanapata joto, unakuta mambwa ya hapa wapi, Mwime.
Sana. Hayachagui.
Hapa Mwime yanaenda kuzini Chira, yaani unakuta kikundi cha mbwa yanatafuta kufanyaje?
Ehe, ndio. Naam. Oh, ndio.
Kuzini. Sasa bora mbwa, mbwa wana kipindi wenyewe.
Aha. Aya, wana kipindi ndio.
Mbwa wana nini?
Wana kipindi.
Yakobo, mbwa wana nini?
Wana kipindi.
Kuna kipindi joto linapanda, ndo wanakuwa na hizo tabia, lakini kuna kipindi ni wastaarabu sana, ni wastaarabu sana.
Ndio. Naam. Sana. Naam.
Lakini nazungumzia mbwa binadamu, mbwa mwenye akili za binadamu, binadamu mwenye akili za mbwa.
Naam. Ndio.
Yeye muda wote joto limepanda, akiwa kazini joto limepanda, akiwa kwenye biashara joto limepanda.
Limepanda. Naam. Naam.
Ndio maana kuna watu anatongozwa dakika hiyo hiyo, anaenda kuziniwa dakika hiyo hiyo.
Ndio. Ese.
Nataka nikwambie mwanadamu, ufahamu wako wewe ni zaidi ya mbwa.
Naam. Naam. Naam.
Naongea hivyo kwa sababu hizo tabia, mimi ndo nilikuwa mbwa mkuu, mimi ndo nilikuwa mbwa mkuu.
Aha. Ndio.
Kakija kabinti kwenye mtaa wangu nachanganyikiwa, nikipata tu hela tu 200 200 nachanganyikiwa, nachanganyikiwa, natafuta mwanamke wa kwenda kuzini.
Napita nako. Naam. Naam. Naam.
Kinachonisikitisha, nilikuwa mtu wa kanisani, yaani oronashika hena huo moyo kwaneko katokeraga, moyo wangu nauma nikiwa mtu wa kanisani nafanya ufuska wa namna hiyo.
Ndio. Wa kanisani. Lelo. Naam. I say.
Niliendelea kuishi hayo maisha kama watoto wa Eli walivyokuwa wakiishi, wanazini kwenye hema.
Naam. Naam. Ehe.
Tulikuwa tunazini mpaka nyuma ya kanisa, kwa sababu kwenye makanisa yetu tuliokulia kuna kanisa moja sitaki kulitaja jina, kulikuwa na mamitimiti, yaani unachukua tu mwanamke unampura.
I say. Eh. Naam. Ehe.
Na mtolea mfano, huyu ni mke wangu, sijui ukasema mchungaji wa tabia za ovyo.
Cho cho cho.
Aka ni kamke kangu aka kadogo. Unajua nini? Na 5,000. Tulikuwa tunazini nyuma ya kanisa.
Naam.
Maisha yetu yalikuwa machafu, tulikuwa tunanuka dhambi, tulikuwa tunanuka zinaa.
Naam. Naam. Ndio.
Wakati wote tulikuwa tunaenda kanisani.
Naam.
Hey. Sasa
Naam.
tuliendelea kuishi maisha hayo.
Maisha hayo.
Maisha yale yalikuwa ni mabaya, maisha yale yalikuwa ni mabaya.
Naam. Ndio.
Tulikuwa tukikutana mwanamke wanaojiuza tunanunua. Kwa wakati huo tulikuwa wajuaji wa dini.
Naam.
Ukituambia kuhusu dini tu ni wakali.
Okay.
Unajua mimi na dini yangu, unajua mimi na dini yangu, nafunua mpaka na maandiko. Wakati huo ni malaya kambwa.
Naam.
Nataka nikuhakikishia huo sio wokovu, umeshika takataka ziitwazo wokovu. Yeyote unayenisikia na unasali huku na girlfriend, huku uko kwenye mahusiano, haujaolewa, jiandike moyoni, mimi ni mbwa malaya, mimi ni mbwa malaya na wala sijaokoka.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Na mimi nakuhakikishia jambo moja, Yesu ajapo, nakuhakikishia utachoma moto.
Ndio. Naam. Ndio. Ameni.
Nazungumza habari za wokovu utakao kufanya uwe safi.
Ndio. Naam, naam.
Endelea kumsoma huyo.
Anaendelea kusema 23, anasema akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo?
Ehe. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo?
Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote.
Habari zako za umalaya zimeenea pote, na unaziniki na waume za watu, nafikiri hatujui.
Naam. Ndio, tunajua
Tunajua habari zako zimeenea pote.
zimeenea.
Watu vijana wanakuita chaote, wengine wamekuita mpaka majina, wanakuita Kasongo, wengine wanakuita Fataki, wengine mpaka wanakuita Kicheche, lakini na wewe usituki, jina lako mpaka limebadilika, unaitwa kumba kumba, chota chota, pitia pitia.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Lakini tunakuambia kwamba habari zako zimefikika kwa wanadamu, zaidi ya yote zimefika kwa Mungu.
Amen.
Endelea kusoma.
Anaendelea kusema, sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema.
Sivyo hivyo wanangu, ehe, si habari njema.
Mnawakosesha watu wa Bwana.
Mnafanyeje?
Mnawakosesha watu wa Bwana.
Ehe,
Mtu mmoja akimkosa mwenzake,
mtu mmoja akimkosa mwenzake,
Mungu atamhukumu.
Mungu atafanyeje?
Atamhukumu.
Mungu atafanyeje?
Atamhukumu.
Yaani mimi na Amosi hapa tukigombana, si ndio?
Ndio.
Yaani tukaanza kugombana hapa.
Naam.
Mungu atakuja atuamue.
Naam.
Unaelewa?
Ndio.
Mungu atakuja hukumu mkosaji.
Ndio. Lakini mtu akimkosa Bwana,
Lakini mtu akimkosa Bwana,
ni nani atakayemtetea?
Ni nani atakayemtetea? Ni nani atakayemtetea?
Naam.
Nauliza wakazi wa Mwime.
Ndio.
Mtu akigombana na Mungu, mtu akimkosa Mungu, ni nani atakayemtetea?
Naam. Ndio. Ni nani?
Hayupo mganga atakayekutetea.
Ndio.
Hayupo atakayekutetea.
Naam.
Madaktari bingwa watakutetea.
Ndio.
Wengi wanasema mimi na pesa nitaenda India.
Ndio.
Mpendwa, hata India makaburi yako Hata India majeneza yako Wale mafundi majeneza na India wako.
Yako na majeneza. yapo. Naam.
Wangekuwa hawafi India, ungekuwa salama
Ndio. sana sana sana.
Mtu mmoja akasema anaenda kwa daktari bingwa. Akiwa njiani, Akiwa njiani, Daktari bingwa anaenda kumtibu mgonjwa wake.
Ndio. Ndio.
Amelala kitandani, anasema namngoja mtaaluma wangu daktari bingwa atakaye kuja kuniponya.
Ndio. Ndio.
Akiwa kitandani akapigiwa simu, daktari wako bingwa amekufa, amegongwa gari. Mtu akimkosa Mungu, ni nani atakayemtetea?
Naam. Hayupo.
Ni nani atakayemtetea?
Hayupo.
Nauliza wakazi wa Nyakato, Wakazi wa Mwime, ni nani atakayemtetea?
Ndio. Naam. Hayupo.
Umegombana na Mungu, Umeona kuwa na Mungu ni upuzi, Umeona unahubiri habari njema ni upuzi.
Ndio. Naam. Ndio.
Nakuuliza swali, Ukigombana na Mungu, ni nani atakayekutetea?
Ndio. Naam. Hayupo.
Ni nani atakayekutetea?
Hayupo.
Madaktari hawezi kukutetea.
Hawezi.
Wako watu wamezunguka kwa waganga wa kienyeji, wakaenda kwa waganga maprofessional, Lakini walipofika pale hawakupata msaada.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Walitoka wakiwa kwenye jeneza.
Ndio.
Kwa sababu Mungu, ukigombana na Mungu, ni nani atakayekutetea?
Naam. Ndio. Hayupo kabisa wa kukutetea.
Nauliza wakazi wa Mwime, mtu akigombana na Mungu ni nani atakayemtetea?
Ndio. Hayupo.
Eli anawauliza watoto wake, ni bora ungegombana na mwenyekiti wa kijiji, Bora ungegombana na Samia, Bora ungegombana na mawaziri, Wako wanarusha mpaka helikopta angani, Wanakutafuta Isaac Shitindi, Wanakutafuta Samia, anakutafuta Majaliwa anakutafuta, Waziri mkuu anakutafuta, Lakini unapokimbia hivi, uko na Yesu wako, Uko na Yesu wako, Uko na Yesu wako.
Naam. Ndio. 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 Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ameni. Ameni.
Nakwambia hivi, Nakwambia hivi, Bora ugombane na Samia, atume majeshi akutafute, Yuko Mungu atakutetea.
Ndio. Naam. Bora kabisa. Ndio. Amen.
Daudi alikimbizwa na Sauli, Hata alipotupiwa mikuki, bado ile mikuki ilimkwepa.
Ndio. Naam. Ndio.
Eli anauliza, Eli anauliza, Wewe ukigombana na Mungu, ni nani atakaye kutetea?
Ndio. Ndio. Hayupo.
Huwa nashangaa sana wahuni.
Naam.
Hebu sema wahuni.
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 Muhuni bana. Kimsingi Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu.
Ndio. Hakuna Mungu.
Yaani kimsingi ukimkuta mtu anasema Mungu hayupo, Wewe andika huyo ni mpumbavu.
Ndio. Ndio.
Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu.
Hakuna Mungu.
Lakini huyo huyo mpumbavu, siku moja nipo kwenye basi, ikatokea shaki, dereva akafanya
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Kwa sababu matumaini yake yako kwa dereva. Dereva akifanya niliona mpaka wahuni marasta wapiga mtepesho wanasema Mungu, Yesu, Yesu.
Mungu, Yesu.
Nikasema kumbe mnajua. Kumbe mnajua.
Kumbe mnajua.
Kumbe mnajua.
Naam.
Naomba maji. Kumbe mnajua.
Naam.
Mwanadamu usipange kugombana na Mungu.
Ndio.
Eli akauliza watoto wake, Mtu akigombana na mtu yeyote, Mungu ataamua.
Ndio. Naam. Ndio.
Lakini mtu akigombana na Mungu, ni nani atakayeamua?
Hayupo wa kumtetea.
Ni nani atakayemtetea?
Hayupo wa kumtetea.
Ni nani atakayemtetea?
Hayupo.
Ni nani atakayemtetea?
Hayupo.
Nauliza wapendwa, ni nani atakayekutetea?
Hayupo.
Kwa kuwa umemkataa Yesu, Umeona Mungu ni upuzi.
Ndio.
Naam.
Ndio maana yako matatizo mengi yametokea.
Ndio.
Yako matatizo mengi yametokea.
Naam.
Umemkataa Yesu ukachagua ukahaba.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku umepata magonjwa.
Ndio.
Umepata ukimwi.
Ndio.
Umepata mateso.
Ndio.
Umepata majaribu makubwa.
Naam.
Ni kweli una biashara.
Ndio.
Lakini bado unahangaika moyoni.
Naam.
Bado unalogwa.
Ndio.
Na hata kwenye biashara yako umeweka ilizi.
Ndio.
Na bado huoni matumaini.
Naam.
Bado umejaribu kuliroga hilo ni mwanaume.
Ndio.
Bado halirogeki.
Naam.
Umeenda kwa waganga ulitulize.
Ndio.
Bado halituliziki.
Naam.
Nataka nikwambie, wewe umegombana na Mungu.
Umegombana na Bwana.
Umegombana na Bwana.
Amen.
Ukigombana na Bwana hayupo atakaye kutetea.
Hayupo.
Hayupo atakaye kutetea.
Hayupo.
Hayupo.
Naam.
Hayupo.
Hayupo.
Nataka nikwambie jambo moja jioni ya leo, ya kwamba Yesu Kristo yuko mahali hapa, naye anataka afanye upatanisho na wewe.
Amen.
Bwana anataka afanye upatanisho na wewe.
Amen.
Waliogombana na Mungu walikufa vibaya.
Ndio.
Yuko mtu mmoja, mvuta sigara mmoja, yeye alivuta sigara, akavuta sigara, halafu kwa zihaka aliamua kurusha sigara moja juu kwa Mungu, akasema Mungu na wewe vuta.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Vutako hii.
Hiyo habari imo hata mtandaoni. Akarusha sigara moja kwa Mungu, anamwambia wewe mshikaji, na wewe vuta.
Mungu, Vuta hiyo.
Mungu akasema, unaniona na mimi ni mvuta bangi kama wewe?
Ndio.
Unaniona na mimi ni muhuni kama wewe?
Ndio.
Unaniona mimi ni mtu wa hovyo kama wewe?
Ndio.
Nataka nikwambie, ndani ya wiki moja alikutwa mapafu yake yameoza. Mapafu yake yameoza.
Ndio.
Ni nani aliyeshindana na Mungu akashinda?
Hayupo.
Ni nani aliyeshindana na Yesu akashinda?
Hayupo.
Nataka nikwambie, unaisikia sauti hii, shindana na yeyote, lakini usishindane na Yesu, utaumia.
Amen.
Unapoendesha baskeli yako, unapoendesha bodaboda, jana nikasikia habari ambayo ilinifanya nitoe machozi.
Ndio.
Nikasema Mungu awasamehe tu.
Naam. Ndio.
Wako ndugu wachache.
Ndio.
Baada ya mhubiri wa jana kuwa anahubiri habari ya kwamba vitu vinavyosababisha.
Ndio.
Kimsingi niliona ile clip nilipopewa hiyo taarifa kwamba labda mhubiri sijui amesema kuhusu bodaboda wakachukia.
Ndio.
Sasa nikaona iangalie ile clip alisemaje, kwa sababu huwa tunarekodi.
Ndio.
Nilipokuja kuangalia akawa anazungumza tabia za umalaya za bodaboda.
Naam.
Nikasema haya ni maneno ya kuchukia.
Ndio.
Haya ni maneno ya kuchukia yaliyojaa upendo wa kiwango hiki.
Naam.
Mimi nilikuwa bodaboda Katoro.
Naam.
Kwenye stendi ya Stamico, kama kuna mtu mwenyeji.
Ndio.
Mimi nilikuwa bodaboda.
Ndio.
Nimekimbiza bodaboda miaka miwili.
Ndio.
Nataka nikwambie ulichokisema mtumishi wa Mungu ulipiga penyewe.
Naam. Ndio.
Bodaboda pesa tunapata nyingi.
Ndio.
Na hata wao ni mashahidi wa mioyo yao ya kwamba bodaboda wengi ni malaya.
Naam. Ndio.
Ndio maana nakwambia hata kipindi naimba kwaya nilikuwa naendesha bodaboda.
Naam.
Matokeo yake nilikuwa nimeshuhudia vijana wengi mpaka leo wako pale Stamico.
Ndio.
Wanaendesha bodaboda, lakini hata maendeleo hayapo.
Ndio.
Pesa zote zinaishia kwa malaya.
Naam.
Nikasema kwamba hivi injili yenye upendo wa namna hii, injili yenye upendo wa namna hii, unawezaje kughadhabika?
Naam.
Kwa sababu pendo la Mungu likukwambia wewe makosa yako.
Amen.
Ndio si ndugu zangu bodaboda, mpeni Yesu maisha.
Naam.
Nyuma ya yale maneno kulikuwa na upendo mkuu wa kutaka mbadilike, kwa sababu kwenye umalaya mwisho wake ni ukimwi, kwenye umalaya mwisho wake ni kufilisika. Kwa nini unamsha ghadhabu? Kwa nini umghadhabikie Mungu aliyekuja kukukumbusha, kukutoa kwenye utumwa?
Naam.
Niliwaombea msamaha kwa Mungu, nikasema Mungu wasamehe, wasamehe, kwa maana hawajui walitendalo.
Wasamehe. Wasamehe. Naam.
Nakumbuka na mimi kabla sijaokoka, kuna dada mmoja niliwahi kumpiga makofi.
Ndio. Naam.
Mimi mchungaji unayeniona hapa, nimekwambia sinaga shuhuda za uongo hata moja.
Ndio.
Nikiwa maeneo ya Samina, kuna dada mmoja alikuwa na hoteli.
Ndio. Naam.
Nikiwa nimevurugwa, misili ya mvuta bangi, akili zimeishia machimboni, akili zimevurugika na akili za kichimbaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kusema tusi kwangu ilikuwa kitu cha kawaida.
Naam.
Nikaenda kwa yule mama pale.
Ndio.
Nikafika nikamwambia mama, leta chakula mimi nile.
Ndio.
Sasa alikuwa chumbani anaomba. Yule mama akawa anaomba.
Anaomba.
Anaomba baba, sio anaombea biashara yake.
Ndio.
Nimekaa pale muda mrefu, baadaye kwa sababu sikuona maana ya kile anachokifanya, nilianza kumuita nikasema, wewe mama msenge wewe, wateja tunakuja hapa, lakini wewe unaendelea kuomba, wewe mama ni fala.
Ndio. Na. Ehe. Ehe.
Mimi unayeniona hapa nilitukana hayo maneno. Yule mama alipotoka humo, hapo ndo nilimuona Bwana.
Ndio.
Mimi ulikuwa huwezi ukaninyoshea kidole hivi.
Na. Ndio.
Mimi ulikuwa huwezi ukaninyoshea kidole hiki.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa nikiwa darasa la 4, nilikuwa napiga mpaka darasa la 7 nikiwa darasa la 4.
Ndio. Sawa.
Na mara ya mwisho, ndio maana mimi niliacha shule nikiwa darasa la 4.
Ndio.
Mara ya mwisho nilimpiga kiranja mkuu, kaka mkuu wa shule, shule ya msingi Mkapa.
Na. Ndio.
Nilimpiga ngumi akatoka damu. Ndipo mwalimu akaiamisha shule nzima, mkimbizeni.
Ndio.
Na mimi nduki nilienda nikaruka senyenge, kuna senyenge pale za AICT pale, fence ya kanisa la AICT nikaruka, na huo ndo ulikuwa mwisho wangu kwenda wapi?
Nduki. Ndio. Na. Shule.
Shule. Nilikuwa na akili chafu, nilikuwa naona Mungu ni upuzi, lakini sikujua nyuma ya pendo la Mungu, sikujua Mungu ananiwazia nini.
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Mungu alinigeuza zile fikra, aligeuza yale mawazo, alinibadilisha, akanifanya kuwa kiumbe kipya.
Ndio. Naam. Ndio. Amen.
Leo nahubiri mbele zako nikiwa kijana ambaye nimeacha ubaya, ambaye nimeacha umalaya, ambaye nimebadilika, bodaboda aliyeokoka.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Amen.
Ni upendo wa Mungu.
Ndio.
Hebu naomba usome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 37. Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 37.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 anasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao.
Ndio. Walipoyasikia haya wakafanyaje?
Wakachomwa mioyo yao.
Walichoma mioyo.
Naam.
Nataka nikwambie injili yoyote, unajua siku hizi wanasema injili.
Ndio. Naam. Injili.
Injili ni kuambia malaya barikiweni, wazinzi barikiweni, barikiweni, endeleeni kubarikiwa.
Naam. Ndio. Ndio.
Hata kama unazini mbinguni unaenda, wale vyote mnaenda mbinguni, malaya yote mnaenda mbinguni.
Ndio.
Na dhambi kubwa kwenye makanisa yao ni kutoa zaka.
Ndio. Naam.
Ukiacha kutoa zaka ndio unamuona mchungaji amekuwa mkali.
Ndio.
Sio kanisa hili.
Naam.
Injili ya kweli lazima ikuchome moyo.
Amen.
Injili ya kweli lazima ikuchome moyo.
Ndio.
Walikuweko ndugu zetu, walikuweko ndugu zetu kule Efeso, walikuweko ndugu zetu waliyasikia maneno yenye ukali, akiwaambia acheni umalaya, acheni pombe, acheni kuzini, acheni kufanya ponyeto, acheni kuchukua wake za watu.
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Walipoyasikia ni kweli walichomwa mioyo, walichomwa mioyo.
Mioyo yao.
Walipochomwa mioyo walifanyeje?
Wakamwambia Petro na mitume wengine,
Wakamwambia Petro na mitume mingine nini?
tutendeje ndugu zetu?
Tutendeje ndugu zetu? Ikawaje?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe.
Petro akawaambia tubuni mkabatizwe. Ndugu zangu bodaboda, mimi nawapenda sana.
Naam. Ndio.
Mimi ambaye nilikuwa bodaboda mwenzenu, tena mwenyekiti wa bodaboda pale Katoro, alitudhulumu hela zetu.
Ndio. Naam.
Sijajua kama utaratibu bado upo. Kipindi tunafanya biashara za bodaboda, tulikuwa tunaanzisha kikundi cha kuchanga hela.
Ndio. Kipo.
Halafu alikuwepo katibu na mwenyekiti.
Na mwenyekiti. Ndio.
Hao ndo walikuwa wameshaini kwenye mkataba kwenda kutoa hela benki. Watu wa Mungu waliondoka na milioni 6 zetu.
Ndio.
Nakwambia mimi niliye bodaboda, ndio maana nasema mpaka leo kwenye bodaboda, alitudhulumu milioni 6.
Ndio.
Sasa hawa walipoyasikia walichomwa mioyo, lakini walisema tutendeje ndugu zetu?
Walichoma mioyo. Naam.
Tumeambiwa tuache umalaya, tumeambiwa tuache ulevi, tutendeje ndugu zetu?
Ndio. Ndio. Naam.
Halafu Petro aliwajibuje?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo.
Aha. Ukisikia injili na kuchoma, juta, juta, panga kugeuza njia zako.
Ndio. Juta. Ndio. Naam.
Unajua maana nikwambie, mara nyingi, kwa mfano mimi ukiniita malaya leo hii, wakati ni na mke wangu, tangu nimeokoka sijawahi kutoka nje ya ndoa, inaniuma, inaniuma.
Ndio. Hapana. Hapana.
Lakini unajua wanasema ukweli unauma, lakini ukweli ukufanye kubadilika, ukweli ukufanye kumsogelea Yesu.
Ndio. Ndio. Naam.
Lakini ukisema hapana, mimi injili naipiga teke.
Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie injili ni kama mkuki, ukiipiga
Naam.
Ameni. Lazima uumie.
Niliomba rehema nikasema Mungu asamehe.
Ndio.
Maana mimi mwenyewe nilikuwa bodaboda.
Ndio.
Na muda mwingine sio kwamba ni wote bali ni wachache ambao huanza kuwa convince wengine kwamba kufanya ubaya.
Naam. Ni kweli.
Lakini wako bodaboda ambao wameokoka kabisa. Na maisha yao yanamwelekea Mungu kabisa.
Ndio. Naam.
Na yeyote wa hivyo akisikia injili hii huona ni injili yenye baraka iletayo mabadiliko.
Ndio. Ameni.
Walipoyasikia walichomwa mioyo.
Ndio.
Wakafanyeje?
Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Ehe. Ndio.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu.
Ndio. Ndio. Mpate ondoleo la dhambi.
Naam.
Tumekuja kuleta habari njema ya kwamba utakaposikia hatia kwenye moyo wako, usiseme kwamba tumekuja kuwasema.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Tumekuja kusema dhambi iliyoko ndani yako, kwa sababu mke wako analia, anaomboleza.
Naam. Ndio.
Nataka nikwambie, ukitaka kujua umalaya unaumiza.
Ndio. Ndio.
Wewe mwenyewe mwanaume ukimkuta mke wako ana mwanaume mwingine, hauwezi ukastahimili kuendelea kuishi naye.
Naam. Hauwezi, hauwezi.
Kwa nini wewe uone ni halali kuchiti? Kwa nini wewe uone ni halali kuwa na mwanamke mwingine?
Ndio. Ndio.
Achana na lile lidini ambalo linakwambia kwamba ni halali.
Ndio.
Ni halali kuwa na nini?
Ndio.
Na wanawake wengi yani, halafu wanasema kwamba eti mbinguni kutakuwa na wanawake wengi wazuri ambao macho yao ni kama bilauri, makubwa mazuri.
Na mke mwingine. Wazuri. Ya. Naam.
Halafu mbinguni kule hakuna mwanamke ambaye titi zimelala.
Ndio. Ndio.
Yaani mbinguni eti wanawake wote titi ziko vizuri.
Zimesimama.
Halafu wanasema kwamba halafu mbinguni yani mwanaume hawezi, yani sijui niseme nisiseme.
Acha, acha, ishia hapo baba.
Anamalizia. Wanasema hivi eti wanaume wakule kwenye pepo yao.
Ehe. Ehe.
Wanaume wakule kwenye pepo yao.
Ndio.
Yaani hata uzinije, hamu ya kuzini haiwezi kaisha.
Hatari sana.
Maana yake kule yani watapewa dawa inayoongeza nguvu za kiume. Sasa mimi nilikuwa nasema haka kambingu nako kaongeleaga haka hawa ndugu zangu. Ni kambingu fulani hivi, kakizinzi fulani hivi, kambingu fulani hivi, kamalaya fulani hivi, kambingu fulani hivi, kakipepo hivi.
Naam. Ehe. Ndio. Naam.
Nataka nikwambie Yesu Kristo aliye hai, yeye anataka uwe na mke mmoja.
Ndio. Naam. Naam.
Yeye anataka uwe na mke mmoja.
Ndio.
Anataka usizini.
Naam.
Anataka usizini tena.
Naam.
Anataka ubadilike.
Naam.
Anataka usizini.
Ndio. Amen.
Mimi hapa sina hela nyingi sana, ila na kamke kangu nikila ugali na dagaa, mke wangu ana amani.
Kweli. Kamoja. Naam. Ndio.
Mke wangu nikiwa kule Mwanza, nilikuwa nimetoka Mwanza ndio maana sikuwepo hapa.
Ehe.
Nikiwa niko kule bar guest, nilifikia guest.
Ndio. Ndio.
Sasa nikiwa pale guest nikachukua chumba katikati hapa, kumbe wamenichukulia chumba wenyeji wangu, sehemu ambayo kuna bar zinanuka pombe, yani mle ni bar.
Naam. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Naam. Ehe.
Nikamuuliza mhudumu kwamba huwa mnafunga saa ngapi?
Ehe.
Haya makelele kaka, mwisho saa 5. Nikasema haina shida, kwa sababu ilikuwa saa 4:30.
Ehe. Ndio.
Nikawacha, ilipofika saa 5 wakazima.
Ndio. Naam.
Nikasema sasa na mimi hebu ngoja nijaribu kwenda kwenye ulimwengu wangu.
Ehe.
Nikaanza mle gesti, rikapasekerebusha Yesu Mwokozi, Baba milele, mwenye nguvu na uwezo, mwenye mamlaka, Baba wa milele, Jehova, nakuita Jehova kwenye hiki chumba nilicholala, nakuita Baba, nakuita Yesu, Baba Nikaomba pale kama lisali zima.
Ndio. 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 Yesu. Yesu. Naam.
Bahati nzuri vile vyumba pote, yani mnasikilizana pote. Baada ya pale nikasema amen.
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 Baadaye nikatoka pale wapi na pale kesi pale. Nikafika pale dada nikamwambia sikuandika jina.
Ndio.
Andika jina Isaac Julius Shitindi.
Ndio.
Akawa anaandika pale huko na check. This machine from where?
From heaven.
Akaniuliza swali.
Naam.
Wewe ni mchungaji?
Ndio.
Nikamwambia wewe wasema.
Naam.
Akabaha.
Ehe.
Akasema wewe ni mtumishi wa serikali?
Ehe.
Nikamwambia hapana.
Wewe wasema.
Baada ya pale akaniambia jambo moja.
Ndio.
Mchungaji, unaweza kuniombea?
Ndio.
Nikamwambia wewe Nikuombee kuhusu nini?
Ehe.
Akasema najisikia kuumwa.
Kuumwa.
Najisikia kuumwa. Nikamwambia sikuombei.
Ehe.
Halafu kwa sauti ya ukali.
Ndio.
Alikuwa hapo pale na rafiki yake akashtuka sana. Akasema kwa nini? Kwa nini usiniombee mimi?
Ndio.
Kwa nini usiniombee?
Naam.
Yule dada mwingine akaenda akasema wachungaji wa siku hizi.
Eh.
Yaani labda unataka hela.
Hela.
Nikasema hivi, niangalie vizuri.
Ehe.
Niangalie vizuri.
Niangalie vizuri.
Mimi Si hata ungeniambia nikuombee mwaka mzima naweza nikakuombea.
ndio. Naam.
Sababu ya kuko kutuombea wewe.
Ndio.
Kama nikitaka nikuombee.
Naam.
Nitakuombea, acha umalaya.
Ndio.
Akaniuliza, umejuaje mimi ni malaya?
Ehe.
Nikachomoa simu yangu.
Eh.
Nikamwambia hii hapa simu yangu.
Eh.
Shika simu yangu.
Ndio.
Akaishika, nikamwambia naomba simu yako.
Ehe.
Kwani mpaka ushike simu yangu? Nikasema wewe si sio malaya.
Eh.
Nikamwambia mimi na biashara nyingi.
Ehe.
Nina biashara nyingi.
Ndio.
Lakini shika simu yangu.
Shika.
Kwa sababu biashara yangu imeokoka.
Ndio.
Sifanyi biashara madawa kulevya. Sifanyi biashara haramu.
Ndio.
Kagua meseji zangu zozote. Hata sasa hivi mtu anataka kusoma meseji zangu aje achukue simu yangu.
Akimbie, akimbie.
Nikamwambia kwa nini umeninyima simu yako?
Ndio.
Simu yako haijaokoka.
Naam.
Ndio maana unakuta mwanaume ana mke.
Ndio.
Lakini simu yake ameweka, yani hata mke wake hajui password yake.
Hajui.
Hiyo ni ndoa, ni ndoano.
Ndoano.
Yani password tu mke hajui.
Ndio.
Unakuwa naenda kuoga na simu. Unaenda kuoga na simu. Mimi bana, simu yangu. Mwanamke akishika simu kelele. Unashika simu yangu. Yaani inakuhusu. Watu wa Mungu, ukiokoka unakuwa nuru.
Amen.
Nikamwambia, nikamhubiri habari njema.
Ndio.
Baadaye nikamwambia uko tayari kuokoka leo?
Ndio.
Bana, labda uniombee tu utakuja kuokoka. Akasema sawa. Nikamwombea.
Ndio.
Nikamwambia Mungu msaidie neema ya wokovu kwenye maisha yake.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Full stop.
Tukaishi.
Kwa sababu tupo kwenye dunia ya malaya, dunia ya walevi, dunia ya wahuni, dunia ya mashoga. Yanataka yawe yanahubiriwa tu. Mbinguni mnaenda, sisi ni walevi. Mbinguni mnaenda, sisi ni malaya. Mbinguni mnaenda, sisi mbinguni. Mimi bora nifunge kanisa
kabisa.
Siwezi kumhubiria malaya habari ya kufanikiwa, kwa sababu nilishuhudia malaya huwa wanaenda kutabiriwa.
Ndio.
Wanaenda kutabiriwa.
Wanaenda kutabiriwa.
Kama malaya kamevaa suruali, lakini unakuta kanaambiwa kwamba mchungaji akamwambia mwaka wako wa kubarikiwa, mwaka wako wa kuinuliwa.
Kuinuliwa.
Hii, amina, anapokea. Hata kama mimi ni malaya, mwaka utajenga nyumba. Hata kama mimi ni malaya, mwaka utajenga nyumba. Hata kama mimi ni malaya, mwaka wa kuolewa, mwaka wa kupanda na kuvuna, mwaka. Haya sasa, leteni sadaka, leteni sadaka. Wanataka kufanikiwa, wanapigishwa hela, wanatoka na umalaya wao, wanatoka wamepewa maji ya upako, wamepewa chumvi za upako ya kupona, wajapona, magonjwa yanawatesa, maradhi yanawatesa, tamaa zinawatesa, hata kupona waponi. Mimi, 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 mimi,
wa
mimi, mimi
ndio wewe. Funga na hapo baba.
Mimi nakwambia ni mwaka wako wa kuokoka.
Naam.
Ni mwaka wako wa kuacha malaya.
Ndio.
Ni mwaka wako wa kuacha nyumba ndogo.
Naam.
Ni mwaka wako wa kuacha bangi.
Ndio.
Ni mwaka wako wa kuacha malaya.
Ndio.
Hata kama ni bodaboda.
Naam.
Ni mwaka wako wa kuacha dhambi.
Ndio.
Hata kama unauza duka.
Ndio.
Ni mwaka wako wa kuokoka.
Naam.
Hako kabibi mdogo ulipo uliko kashika. Ambako kanakula pesa zako. Watoto wanashinda njaa.
Wanashinda njaa.
Ukija kwangu nakwambia achana na mke mdogo.
Achana naye mke mdogo.
Kama ndio hivyo hatuokoki, hamna shida.
Hamna shida.
Inaitwa wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema,
shauri yao.
Wape
wape wape vidonge.
Ehe.
Wakitema shauri yao.
Wape
wape wape vidonge vyao.
Ehe.